Mti unayeuona hapa unaitwa mwivuye. Una kazi nyingi pia, lakini leo nakupa dawa ya kusafisha njia katika jambo lolote ambalo unataka kulifanya. Ukiitanguliza hii, maana yake wewe unarudi, unapokuja kulitekeleza lile swala, unakuwa tu ni kama vile unakuja kumalizia malizia katika kitu chochote ambacho unachotaka kukifanya au unatarajia kukifanya, basi unaweza ukatanguliza hii. Ukishatanguliza hii, utaona unapokuja kufanya hicho kitu mambo yananyooka vizuri kabisa. Cha kufanya, utatafuta mti huu kama jinsi unavyouona. Najaribu kukuangalizia angalizia picha vizuri ili uone mti vizuri, kwa sababu ukishauona vizuri ndipo utaweza kuupata kwa uzuri. Mti huu ili sasa uweze kutengeneza hiyo dawa, cha kufanya utaingia polini, utautafuta. Ukisha upata, hauna mambo magumu ya kuuandaa, lakini unapofika hapa unabidi unafika kwa utulivu mzuri kabisa na utaanza kukwangua magamba yake. Lakini kuna kifundo fulani ambacho kipo juu, hichi hapo unachokiona, utakikwangua vizuri magamba yake ambayo ndo utachanganya na magamba ya huku chini. Hivyo vyote utakwenda tu kuvianika juani, vikisha kauka vizuri unavisaga, vinakuwa unga. Vikisha kuwa unga, utatafuta fagio la chelewa au fagio la miti, fagio ambalo huwa linatumika kufagilia nyumbani, nje, fagio la nje, sio yale mafagio ya yani plastiki. Hapana, sizungumzii hayo, nazungumzia la chelewa. Utachukua fagio hilo la chelewa, utakata kulia chelewa moja unaikata, na kushoto unakata chelewa moja, na katikati unakata chelewa moja, viwe virefurefu vizuri kabisa, na vyenyewe unatakiwa uvikatekate vizuri sana, alafu utafute namna ya kuviponda ponda visagike sagike vizuri, uende ukachanganye na ule unga wa mti huu ambao uliutengeneza kwa kutokana na mti huu unayeuona hapa. Mpaka hapo tayari dawa yako imesha kamilika, imebaki tu jinsi ya kutumia. Haya, mfano unataka labda uende safari fulani kwenda kufanya kazi fulani, utakachotakiwa kukifanya ni kuitanguliza dawa hii iende ikakusafishie njia, ili wewe unapokwenda kufanya hiyo kazi uende ukaifanye salama, na kazi hiyo iende salama na imalizike salama na urudi salama bila tatizo lolote. Au unataka kufungua biashara fulani na unataka maandalizi yako uyafanye salama na uyamalize salama. Au unataka kwenda kwenye kikao fulani na unataka kikao hicho kiende salama na kiishe salama. Yaani kitu chochote ambacho unataka kifanyike vizuri na kikamilike, basi tanguliza hii. Ukisha tanguliza hii, mambo yatakwenda vizuri. Sasa unatumiaje? Sasa tuje kwenye jinsi ya kutumia, jinsi ya kuitanguliza. Kwanza kabisa, chelewa. Unazoona fagio, zile chelewa za fagio, fagio huwa inafagia.
Huwa inafagia fagia, inapokuwa inafagia ile eneo linabaki safi, alafu ndio watu sasa wanakuja wanapita vizuri bila kujikwaa, bila kukanyaga uchafu. Tangu lini ulishawahi kuona pamefagiliwa alafu watu wakapita wakakanyaga uchafu? Hiyo haipo. Basi utachukua unga wako huo, ukisha uchukua utaanza kuchoma. Muda huo sasa ndio uko tayari unataka kuondoka kwenda sehemu hiyo unapotaka kwenda. Utaanza kuchoma huku unatamka maneno haya: wewe dawa, ninakutuma uende sehemu fulani. Mfano sasa labda tuseme unatoka Dodoma unaenda Dar es Salaam, unaenda kununua vitu na unataka vitu hivyo uvipate kwa uharaka na kwa uzuri na kwa viwango ulivyovipangilia wewe na kila kitu kiende sawa. Utasema hivi: wewe dawa, ninakutuma uende utangulie mpaka Dar es Salaam ukanisafishie njia vizuri, mimi napokuja huku nyuma nipite vizuri kabisa, nisikutane na changamoto yoyote. Ninaenda kutafuta vitu fulani na fulani na fulani, ninaomba usafishe hizo njia zangu zote, mimi napofika nifike nachukua, ni kama tulishakubaliana tangu mwanzo. Jinsi wewe moshi unavotoka hapa unaenda kuchanganyikana na hewa, na mimi naamini ndipo unaanza safari ya kunisafishia njia. Safisha njia yangu hiyo, mimi nakuja niko nyuma yako, nikute kila kitu kipo sawa. Unapomaliza kutengeneza hivyo, ndipo sasa kesho yake unaweza ukasafiri ukaenda. Utaenda na kuhakikishia kabisa kwa kuitanguliza hii, na huwa inafanywa mara moja, utaenda salama na utapata vitu vizuri, utajiona ni mjanja, utajiona unachagua njia sahihi, lakini kumbe usaidizi huu ndio umeofanya hiyo kazi. Utakwenda na utavichukua hivyo vitu ulivyovitarajia na utarudi salama. Mfano unaenda kwenye kikao. Kwenye kikao sio lazima utengeneze leo alafu uende kesho. Unaweza hata ukatengeneza masaa 3 kabla au masaa 4 kabla. Kama kawaida utaichukua dawa yako hiyo, unaanza kuichoma huku unasema hivi: wewe dawa, ninakutuma utangulie, kesho mimi nitakuwa nina kikao sehemu fulani au ofisi fulani, ninaomba ukanisafishie njia. Kama kuna kitu chochote kibaya kimepangwa kwa ajili yangu, ukivuruge kisifanikiwe kabisa. Mimi niende kwenye hicho kikao vizuri na tuongee vizuri na tukimalize salama na nitoke. Jinsi wewe moshi unavotoka hapa ndivyo naamini unakwenda kunisafishia njia kwenye hicho kikao. Nisafishie njia, tuongee vizuri, nirudi salama. Basi pumzika kidogo, saa hiyo ya kikao ikifika, wewe nenda. Haki ya nani utaniambia, mambo lazima yatakwenda vizuri sana. Achana na hiyo tu. Yaani hii unaifanya kwenye kitu chochote ambacho unaenda kukifanya. Kazi yake ni kusafisha njia. Hata kama una chombo chako cha usafiri, unataka kutoka zako labda Songea, unaenda labda Mwanza, basi inapofika usiku Unajiandaa na safari hiyo, ndipo utasema kwamba ninakutuma wewe dawa uende ukanisafishie njia. Kesho nitaondoka asubuhi niende Mwanza. Ninaomba unisafishie njia mimi pamoja na gari yangu. Sehemu yoyote tunapopita, tuwe tunapita nyuma yako, uwe wewe umeshapita na umesafisha njia. Kama kuna tatizo lolote, ulizuie nisikutane nalo. Nitoke hapa napotoka paka Mwanza, nifike salama kabisa. Fanya hivyo alafu kesho yake ondoka. Utafika salama, ninakuhakikishia utafika salama kabisa. Ndiyo, basi karibu katika Tiba Afrika, na kama utakuwa na swali uliza. Katika video ingine inayofuata nitamalizia kuelezea ile dawa ambayo ni ya kupata kushinda katika uchaguzi. Ndiyo, asanteni. Kama una changamoto yoyote basi niulize, na namba zangu za WhatsApp zipo hapo chini. Endelea kujifunza upate vitu mbalimbali. Usione hii dunia watu wanazeeka ukazani kwamba ni kwa bahati nzuri. Kuna vitu vingi sana vinafanyika, na usitegemee kwamba kuna mtu aliyefanikisha kitu fulani atakuja na kutamkie kwamba kaoge dawa fulani ili na wewe ufanikishe kama mimi. Sahau, na hicho kitu hakipo. Usipojiongeza hakuna atakaye kusaidia. Ndiyo basi, hii ni Tiba Asili Afrika. Endelea kujifunza, utafaidika na vitu vingi.